Bwana ni mwema na ni mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa.
Penso a tanta crudeltà, a tanti innocenti che stanno pagando la pazzia, la pazzia.
Mara baada ya tafakari yake ya katekesi, Baba Mtakatifu Francisko ametoa salamu mbalimbali kwa waamini na mahujaji wote na akakumbusha kuombea nchi ya Ukraine, kwani ni miezi 6 tangu kuzuka kwa vita. Papa Francisko amesema, ninasasisha mwaliko wangu wa kumwomba Bwana amani kwa ajili ya watu wapendwa wa Ukraine ambao wanateseka kwa sababu ya vita kwa miezi 6. Ninatumaini kwamba hatua madhubuti zitachukuliwa ili kumaliza vita na kuepusha hatari ya maafa ya nyuklia huko Zaporizhzhia. Baba Mtakatifu Francisko ameonyesha huzuni hasa kwa wale walio katika hali tete na ameomba mamlaka zinazohusika zifanye kazi ili waachilie wafungwa na wawafikirie watoto waliokufa wengi, wakimbizi wengi waliojeruhiwa huko Ukraini na Urusi ambao wamekuwa yatima na hawana utaifa, wamepoteza baba au mama zao, iwe Urusi au Ukraini. Papa Francisko akiendelea na hilo amesema anafikiria ukatili mwingi sana wa watu wengi wasio na hatia ambao wanalipa gharama ya uenda wazimu kila upande, kwa sababu vita ni uenda wazimu na hakuna mtu katika vita anayeweza kusema hapana, mimi sio mwenda wazimu. Vilevile Papa amefikiria yule msichana ambaye alilipuliwa na bomu lililokuwa chini ya kiti cha gari huko Moscow. Wasio na hatia ulipa gharama kwa vita kwa sababu ni wasio na hatia. Kwa maana hiyo ameomba wote kufikiria ukweli huo na kusema kwamba vita ni wenda wazimu na wale wanaopata mapato kutokana na vita na biashara ya silaha ni wahalifu wanaoua ubinadamu. Aidha, Papa ameomba kufikiria nchi nyingine ambazo zimekuwa kwenye vita kwa zaidi ya miaka 10. Siria, kufikiria vita huko Yemeni ambapo watoto wengi wanakabiliwa na njaa, kufikiria Warohingya ambao wanasafiri ulimwengu kwa dhuluma na walifukuzwa kutoka katika ardhi yao. Lakini leo hii kwa namna ya pekee, miezi 6 baada ya kuanza kwa vita nchini Ukraine, ameomba kufikiria nchi zote mbili na Urusi zilizowekwa wakfu kwa moyo safi wa Bikira Maria.
E Bwana, kwa ajili ya jina lako, unisamehe uovu wangu, kwani ni mwingi. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Uniangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa.